Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani. Ni siku chache yakini ambazo zahesabika, tumche Mola manani, ndo lengo lake hakika. Ni mwezi wa ihsani na
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza tuna furaha kubwa sana kwa ndugu yetu Sheikh Obo kuja kutembelea maskani kama hii. Ni jambo zuri na ni fikra mzuri kubadilisha mawazo na vijana, kuchangia pia vijana wawe ni part kubwa katika jamii kulingana na hali tunavyoziona vijana kwa kuathirika na mihadarati na kuingilia mambo ambayo kwamba sio yanayotakiwa wafanye. Kwa hiyo hili jambo twa support sana na tuambie Sheikh Obo au akiendelea na mradi kama huu na kazi kama hii, kuangalia vijana namna gani tutaweza kuwatafutia ajira hata kama ndogo ndogo, ama kuwasaidia kwa fikra za biashara wa kuweza kujikimu katika maisha yao. Hili jambo litachangia pakubwa sana kuweza vijana kuondoka kwa maskani mbaya na kuwa na mwamko mzuri na pia kurudi kuwa kama watu wengine katika jamii. Naam, Makelele, utakuwa na maoni gani inshallah kuhusu vijana? Tuwasaidieje ili waweze kubadilika kwenye jamii pia wanategemewa inshallah?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Ismail Juma Ali, mkazi wa Magogoni. Mimi kiupande wangu ningejaribu kuelezea njia ya kusaidia ndugu zetu. Kuna wale wengine ambao wako na certificate at least wasaidiwe. Na kuna wale wengine na miradi ya kubeba takataka. Manake kwa sasa wako vijana mitaa ya Kaguju hapo na mradi wa kubeba takataka, wana mkokoteni mmoja. So ningeomba kama itawezekana ongezwe kama mkokoteni miwili mitatu, unaona. Na kuna vijana wengine pia ndugu zetu wa kazi yao ni kubeba kugurisha, mambo na wiring nini, wasaidiwe pia, manake wengine hawana stakabadhi, wasaidiwe, na kama watapelekwa mahali course waendeleze utaratibu wao wa kusoma. Halafu vile vile pia kuna wale wengine ambao wamemaliza darasa la 8 hawakuweza kujiendeleza. Ziko youth ndogo ndogo wanaweza pelekwa kule wakasomea mambo na kazi za mikono, mambo na wiring, plumbing, at least hiyo wapate kuendelea. Alhamdulillah, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi kama vijana wa Kiislamu tuko mitaani tuazirika, wengine hatuna mbele hatuna nyuma, mpaka inakuwa tunaingia kwenye mambo ambayo hatujayatarajia. Mambo ambayo hatujayatarajia. Kuna vijana wana vipaji, kuna vijana wanatamani pia kufundishwa vipaji, lakini hakuna msimamizi wala hakuna mdhamini. Inabidi tunaachwa nyuma sana, haswa haswa vijana wa Kiislamu. Lakini huwezi pata kijana wa kikabila ati ameachwa hivyo. Sisi kama tumetengwa kiupande mwingine, tunaonekana wabaya, lakini kuna watu wana vipaji vyao, haswa kama mimi mfundi wa cherehani, lakini sina cherehani, siwezi pata ajira pahali because sina document yote ya kuonyesha ati nina ujuzi fulani. Sana. Sasa vijana tunaathirika mtaani wengi, tunakaa tunakuwa sasa inabidi vijana tunaharibika tu, wengine wanaingia kwenye uraibu. Maanake ukiangalia company ni ya uraibu, unaingia kwenye uraibu. Ukiangalia company ni ya kiizi, unakuwa mwizi pia. Maanake ukikaa na mwizi pia utakuwa mwizi, ukikaa na mlaji miraa utakuwa mlaji miraa. Sasa tuomba wadhamini ndugu zetu wa Kiislamu, jaribuni kuliangalia hili na kulifuatilia kwa makini. Shukran.
Sheikh Obo, kwa upande wako nafikiri umesikia maoni. Sijui umeona ni tatizo lipi ambalo linachangia vijana kuingia kwenye mihadarati kwa upande wako wewe mwenyewe?
Mashallah, shukran sana, barakallahu fik, ndugu yetu Yusuf, jina maarufu Sonko, kwa suala zuri uliloliuliza. Kiuhakika Katika ziara zetu za maskani kuzuru, changamoto kubwa ya vijana ni ukosefu wa ajira. Kwa mazungumzo wanaozungumza vijana ni kwamba vijana wako tayari kubadilika na vijana wako tayari kuacha mabaya walionayo na kufanya mema yanayostahiki kufanywa. Lakini tatizo kama alivyozungumza fundi cherehani hapa ni kwamba hakuna watu wa kuwashika mkono. Bali hata leo na si leo tu, kuanzia kipindi hichi kilipoanza cha Kijana Badilika na Sheikh Obo, lakini nizungumze kwa siku ya leo, kuna mmoja mwenye maana zake na ufahamu wake na biashara zake anaambia shekhe, ni jambo zuri sana ambalo kwamba mmelianzisha, na nasaha yake aliyotoa ni kwamba isikome hata Ramadhani ikienda zake, mambo kama haya yaendelee, tuzuru vijana walioko maskani. Yeye asema na uhakika kwa asilimia kubwa tutaweza kuwabadilisha vijana. Asema tatizo kubwa ni vijana kukosa kushughulika, na vijana kukosa kushughulika ni vijana hawashughulishwi. Kwa hivyo ni wasimame viongozi wa kidini, wasimame viongozi wa kisiasa, wasimame wafanyaji biashara kuwashughulisha watoto ili tupate amani kwenye miji yetu na mitaa yetu. Lakini kutokamana na walivyoniuliza, nimegundua kutokamana na maoni wanaotoa vijana walioko maskani, tatizo kubwa ni ajira. Swala langu kwa kila anayenitizama na hususan serikali yetu kuu, je, tutafanyaje ili watoto wetu tuwape ajira? Asanteni sana, na Mungu atubariki sote, na Mungu atujalie kila la kheri, awape vijana wetu nyoyo za kubadilika, wabadilike kutoka kwenye ubaya waende kwenye uzuri. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Na iftari yetu ya leo katika kufungua saumu na vijana ni ndugu yetu aliyoko Amerika. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hulipwa kama wajibu, za faradhi tambueni, mara mbili hesabu. Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani. Shime na tujipindeni kwenye hii Ramadhani, kwa matini Qur'ani tafusiri tusomeni, tusikilize mashehe watwambiayo ya dini, tahajudi tarawehe usiku tusimameni, Mola tatusamehe atuingize peponi, kesho tukasitarehe kwenye yake raiani.